Hili kwamba kaunti ya Bungoma ni mojawapo ya kaunti nchini Kenya iliyoratibiwa kuandikisha idadi kubwa ya visa vya dhuluma ya kijinsia na kubadilisha mwonekano huo. Basi Scovia Lissa Ipalei ni inspekta wa polisi kitengo cha dhuluma katika kituo cha polisi cha Bungoma ambaye amejitwika jukumu la kuweka kipaumbele hamasa kwa wananchi jinsi ya kabiliana na uovu huo wa dhuluma ya kijinsia katika jamii hiyo. Mwanahabari wetu Judith Cherono anaarifu.
Ufa kuuziba ni heri kuliko kujenga ukuta, kauli aliyoishikilia Scovia ambaye machoni mwa wengi anaonekana kuwa mama wa kawaida, ila matendo yake yamebadili nia ya wengi, haswa walio na maoni tofauti kwa utumishi wa maafisa wa polisi kwa Wakenya.
So when you're talking about gender-based violence, it's about a violence expressed on either a male, a female, a man, woman, or a child. So here we're incorporating everyone. We're not only limited to one gender. So having said that, it's now the responsibility of me and you to support me to bring this outcry out so that everyone should know that something is happening.
Scovia amejitwika jukumu la kuwapa bega waliodhulumiwa na hata kutoa mafunzo vijijini.
We forget the victim. But here today we're learning a lot. There is this post-trauma guiding and counseling. There is this close relationship with the person. This is the victim. We counsel them through. So as the case is going on through the court, we also have this other procedure of healing.
Wanaume hawajasajwa. Scovia anasimulia ugumu uliopo katika jamii kuupokea kesi zinazowalenga wanaume walioathiriwa.
Men are quite reserved. They don't share what they go through. Unless it has reached to extreme, that's when they break down and they don't confide usually to their same gender. They'll come to the opposite sex. So it's rarely reported from male. I can report a good number from female and children.
Men have come out openly to talk about the violence against them. So how women have become aggressive to beating their, battering their husbands. So what we are saying, nobody is safe in terms of, maybe those days we could talk about the women being the victims, but us men also have become victims.
Anasema kwamba ni vyema pia kwa maafisa wa polisi kupata ushauri na saha, kwani hata wao pia hupitia msongo wa mawazo kutokana na kazi zao.
Most of the times, for us, we base on the justice of the person, the justice of the victim. We forget about the healing process. So training about 10 in a station, it will be a great opportunity for us.
Haya ni makao makuu ya kitengo cha jinsia, eneo bunge la Kanduyi. Kesi zinazowakabili watoto huletwa hapa.
Huyu msichana ni mdogo. Wewe.
Polisi nao wakihimizwa kushika doria pasi na kulegeza kamba.
We don't have facilities where we can have those who have been rescued, because we realize once they are released, they go back, the matter is compromised, their parents are compromised, and we lose things because we've not had a period to assess these children, so, and monitoring purposes. So what we are saying, there is need to have facilities to address for safe homes for the victims of these crimes.
Gender desk, I can say my office is so small compared to other places I've worked in the gender office. The beds we're having there, for us, we put it as a rescue place, as a safe home, although it's not a safe home as we're speaking.
Visa vya dhuluma za kijinsia, ongezeko la idadi kubwa ya mimba za mapema, maambukizi ya virusi vya ukimwi miongoni mwa wasichana.
We need to target girls at young age, our boys at that young age, so that you are able now to bring a generation who respect each other.
Mwaka 2019 hadi mwaka 2023, Bungoma ilirekodi visa 989 ni kwa wasichana wenye umri wa miaka 10 hadi 17. Kuanzia Januari mwaka 2016 hadi Julai mwaka 2023, kaunti ya Bungoma ilirekodi visa 989 vya SGBV miongoni mwa wasichana wenye umri wa miaka 10 hadi 17 ikilinganishwa na visa 18,510 vilivyoripotiwa nchini kote katika kundi la umri huo.
Judith Cherono Mondi,